الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الصلاة والسلام على من أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين والتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم أصلح يا رب العالمين بين المسلمين ووحد صفوف المسلمين. اللهم أصلح معيشتنا وأصلح قلوبنا وأصلح إيماننا وأصلح أعمالنا وأحسن ختامنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا معلم آدم فعلمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. واغفر لنا ولأولادنا وأزواجنا وأمهاتنا وآبائنا ومشايخنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك أن تحسن ختامنا وتجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا رب العالمين ونسألك أن تدخلنا الجنة من غير حساب ولا عذاب، إنك أنت ربنا خلقتنا، أنت الذي نطمع أن تغفر لنا خطايانا يوم الدين، ونطمع أن تدخلنا الجنة جنات نعيم جنات الفردوس نزلا، إنك أنت الله بنا غفور رحيم، لا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم يا رب العالمين اهدنا إلى صراط مستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ونسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أثرته في علم الغيب عندك يا رب العالمين، أن ترزقنا الجنة وتنجينا من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين. نسألك اللهم تعد الأمن والأمان في burundi والسلامة والإسلام في burundi، وتجعل burundi أن تكون دولة الإسلام، إنك أنت على كل شيء قدير. اللهم آمين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala Mola wa pekee anastahili kuabudiwa, ambaye aliteremsha kitabu kwa mja wake, kitabu ambacho hakujalia ndani yake upotofu wala mashaka wala uongo wala au nuksani yoyote ile ndani ya kitabu hicho, kikawa ni kitabu ambacho kinaongoza muongozo uliokuwa sahihi, muongozo ambao hakuna muongozo zaidi yake, sheria ambayo hakuna sheria zaidi yake kiuadilifu na kiukweli. Kisha rehma na amani zimwendee ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma kuwa dai mwenye kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, na yeye ni mwenye kubashiria na mwenye kuonya. Basi mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, peleka rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na kila yote alifuata mwenendo wake siku ya Kiyama. Karibu tena katika kipindi cha tauhidi ambacho tunafundishana au tunakumbushana kunako nguzo ya pili katika usuli ad-dini, au katika nguzo iliyokuwa ya muhimu ya dini ambayo maarifatu nabii sallallahu alayhi wasallam, kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hususan mimi nimesimamia kumjua kiaqida zaidi sana kuliko kumjua kitarikh. Sababu siko nazungumzia sira, lakini nazungumzia kumfahamu kiaqida kwa sababu mada yetu ni aqida. Na inshallah, na hapa ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie nyoyo zetu na ajaze imani katika roho zetu, na azipambe roho zetu na imani, na apambe imani yetu na ikhlas. Kisha Mwenyezi Mungu tujalie vitendo vyote tunavifanya kwa kutafuta tu radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, leo tunakwenda nafasi ya pili kama ya tatu kwa kumjua Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafasi ambayo inaweza kusikika kama nimetoka nje ya maudhu, lakini iliko katika ile ile maudhu. Baada ya kuwa utakuwa na imani kwamba kila aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kweli, na ni kweli iliyokuwa kweli, wala sio kweli imechanganyika na upotofu au unanganifu. Na kila yote atakayedai kwamba ana mfumo uliokuwa bora zaidi au muono au sheria kinyume na sheria imekuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama mfumo yote hivyo, mtu mwenye imani ni dalala, ni upotofu, na upotofu uliokuwa dhahiri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuteremsha katika kitabu chake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema leo nimekukamilishieni nini? Dini yenu. Maana yake dini imekamilika. Na aya hii haikuteremka kwa mtu mwingine isipokuwa iliteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaitufikishia. Aya hii haikuteremka baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallam, bali iliteremka wakati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna aya iliteremka baada ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana yake wahi ulisimama, wahi ukakamilika na uongofu ukakamilika. Ukweli ndio huo uliokuwa ukweli. Ukweli wote ni ule ukweli aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo bora wote ni mwongozo aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikisema hivyo, kama tulivyoona katika watu wengi wanapenda kuleta uzushi, na hakika katika dini ni kitu ambacho kilichokuwa hatari sana kwa kuleta kitu ndani ya dini. Unaweza ukifanya mtu na kileta unaona kama ni vyepesi, lakini ole wako ni kwamba ukikifanya tu na wewe hali ya unajua ni kwamba moja, ima unamtuhumu sallallahu alayhi wasallam kwamba hakufikisha ujumbe, na ukimtuhumu sallallahu alayhi wasallam kwamba hakufikisha ujumbe, maana hapo umekwenda kinyume na aya Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekamilishia dini yenu. Na ikiwa wewe unadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupata wahi isipokuwa wewe, unakuwa umeenda na kinyume na aya Mwenyezi Mungu anasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa baba miongoni mwenu isipokuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mtume wa mwisho. Maana yake ukiwa utazungumza na Allah basi umekuwa mtume. Na ikiwa unaona kwamba kuna nafasi ambapo imekosea, basi wewe hapo unakuwa umekwenda kinyume na nini, Na umekwenda kinyume na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na ilikuwa kwenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume kwenu ni kiigizo kilichokuwa bora. Na ukisema ya kwamba ni kitabia, yani tabia ambayo umeileta ambayo hakuna mtu anayo, yani wewe ndio umeileta, inakuwa zaidi ya tabia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unakwenda na kinyume na aya Mwenyezi Mungu amesema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam una tabia iliyokuwa juu zaidi sana, bora zaidi. Sasa ndio maana wakati unataka kufanya kitu ndani ya dini, ndugu yangu Muislamu, kwanza jifikirie umepokileta hicho kitu kipya. Kwanza hapa ukileta hicho, maana yake nini? Maana yake wewe unakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima unamtuhumu kutofikisha, ima kutokijua, ima kukijua kakibakhilia, ile vyote utakuwa. Kwa hiyo tahadhari ndugu yangu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia hapo anasema man kadhaba alayya mutaammidan, mtu atakaye nidanganyia hali ya kuwa najua, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi ni kama anajiandalie kitu, yani makalio yake wapi? Motoni. Sasa leo tunakwenda katika, tunalenga hasa katika ujumbe, katika msemo ambao unakuwa umezagaa sana, umezagaa sana miongoni mwa watu. Utakuta sometime kwenye vijiweni, vigengeni, barabarani, tunapenda kusema hilo neno eti wewe bwana unadai unajua Qur'ani yote bwana wewe, ndio ziko ayati mutashabihati bwana, alafu wanachukua kama shubha, yani ni kwamba katika Uislamu, katika Qur'ani kuna aya ambazo ziko na utata. Aya ziko na nini? Na utata. Sheikh wangu, hiyo aya hiyo tunazungumza kwamba iko na utata, ndio nataka leo insha Allah tutizame vizuri na tuifahamu, tujue hiyo aya imezungumza nini na sisi tunapaswa kuzungumza nini na hatupaswi kuzungumza nini. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara mwanzoni kabisa alisema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki yani Qur'ani au kile, hadha kile au hicho kile kitabu cha Qur'ani, la raiba fihi, kuna shaka ndani yake, kuna shaka ndani yake. Ikiwa hakuna shaka ndani yake, basi maana yake Qur'ani yote Allah Subhanahu wa Ta'ala kaizungumza kwamba hakuna shaka ndani yake. Lakini watu tunasema kwamba kuna aya zingine kwamba zina shaka. Wala ilm billah. Allah amesema kwamba kitabu hakuna shaka ndani yake. Dhalika alkitabu, kwa watu wenye kujua Kiarabu sio kama mimi, kwa watu wenye kujua Kiarabu, dhalika alkitabu hii ni ishara, yani kinaashiriwa. Na katika Kiarabu Sheikh wetu rahimahullah Al-Shinqiti katika kitabu chake alielezea kwamba ilikuja dhamiri ya hadha dhalika, maana yake kuashiria kitu cha mbali. Ina maana mbili, ina maana ya dhamiri ya karibu na ina maana ya dhamiri ya mbali.
Yani kitabu hiki kwa dhamiri ya karibu kiko karibu na nyoyo sana waaminifu, na dhamiri ya mbali kwamba maana yake kitabu hiki kiko mbali sana kabisa na maneno ya watu au maneno ya wachawi, maneno ya watu wa mashairi, mbali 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 kabisa. Alafu alileta alkitabu kiko maarifa, dhalika alkitabu, maana yake kitabu hicho tunachokijua cha Qur'ani hicho ambacho kimeanza muftatahu, yani bi surati al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, na mwisho yake maana yake inasema min aljinnati wan nasi, dhalika alkitabu la raiba fihi, yani ndani yake kati ya hii mijalada hizi aya zote ya mwanzo mpaka ya mwisho hakuna shaka ndani yake. Sasa maana yake wewe kiimani unapaswa kujua kwamba hakuna shaka ndani yake, sio kwamba shaka unazisikia hii unazisikia unazisema ayatu sijui nini mutashabihati zenye utata, unadhani kwamba aya zina utata. Aya hazina utata ndugu yangu. Na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mithali Allah kampa kitabu ambacho kilichokuwa na utata na shaka ndani yake, na yeye pia katika tabia zake hakuna shaka, katika mwongozo wake hakuna shaka, katika hukumu yake hakuna shaka. Fa ole wako ikiwa wewe utashakia kitabu cha Allah au kushakia mtume wa Allah ambaye alifundisha maneno ya Allah akayafikisha na akayatafsiri, na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye akishuhudilia. Ole wako ukija kutia kwamba kuna shaka ndani yake. Na aya hii ndio wanasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihati فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة ابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Yani aya inasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki, kitabu cha Qur'ani, ndani yake zimo aya muhkamati. Hizo muhkamati ndio aya gani? Ni aya zenye maana iliyokuwa wazi. Hizo ndizo msingi wa kitabu hiki. Na ziko zingine wanasema mutashabihati. Mutashabiha inakuja kwa aina mbili. Aina moja ni kwamba hizi aya zinakuwa zinafasiriana au za mifano zinakuja zinatafsiriana, zinakuwa mutashabihati. Alafu nyingine ni maana yake inakuwa haiko dhahiri, yani sio kwamba maana yake haiko dhahiri kwa kupatikana maana, hapana, lakini maana yake haiko dhahiri kutokana kwa watu wote. Ama ayatu muhkamati utazisomea mtu hajawahi kufika darasa, haijui alifu, haijui nini, ataifahamu bila matatizo kabisa. Yani kama mtu kimwambia wala taqrabu zina, usikurubie zina, anaifahamu bila kwenda, haitaki kamusi wala nani wala shekhi wala imamu wala muadhin, inafahamika. Hizo ni muhkamati. Na zingine za mutashabihati ni zile ambazo kwa kuzifahamu zaidi tunaenda kwanza na hadithi ya Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, kwanza Nu'man nani? Nu'man ni sahaba, mtoto wa sahaba radiyallahu anhuma, aliyezaliwa wa kwanza, aliyezaliwa baada ya hijra ya Madina katika upande wa Ansari, ambapo na katika hii muhajirina aliyezaliwa mwanzo ni Abdullah ibn Zubair katika muhajirina, na upande wa Ansar Nu'man ibn Bashir. Baada ya kuwa Wayahudi na makafiri na washirikina wanafiki wanasema kwamba Wayahudi walitenda matendo ya kichawi, kwamba Waislamu hawatapata tena watoto wa kiume. Basi ndio Mwenyezi Mungu akaruzuku nani? Abdullah ibn Zubair kwa Muhajirin, na mwingine wa kwanza ni nani? Nu'man ibn Bashir katika upande wa Ansar. Sasa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mja wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu anasema innal halala bayyin, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyin, na hakika na haramu iko wazi, wa bainahuma, na kati ya hizo halali na haramu, umurun mushtabihat, hako mambo ambayo hayako wazi, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayajui watu wengi miongoni mwa watu wengi, maana yake hawajui, hawana elimu nayo mambo. Yaani maana yake hii inakuja kukuwekea wazi kwamba kuna halali ambayo mtu anaifahamu na haramu kila mtu anaifahamu, lakini kati yake sasa hapa kuna mambo hapa, maana yake kwa ya utata, sio kwamba ni utata, maana yake yamechanganyikana. Kuna mambo yake ni halali, mengine ni haramu, mengine baina dhalika, lakini haya mambo ya katikati hayako wazi. Sasa maana yake sio kwamba hayako wazi, hayakufahamika. Anasema la ya'lamuhunna, na watu wengi, kathiru minan nas hawayajui. Maana yake pako watu wanao yajua, na hao ni watu gani? Ndio watu wa elimu. Ndio maana Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize watu wa dhikri, watu wa ukumbusho, watu wa elimu, ikiwa moyo hamjui. Ndio maana ukiwa na i'tiqadi ya kwamba ziko aya ambayo maana yake haifahamiki, yaani inaleta ina matatizo na madukuduku, hapo unakuwa umekosea ndugu yangu. Ni imani iliyokuwa batili, ni aqida iliyokuwa batil. Kila aya ina maana yake, na kila na nini, na kila maneno ya Mwenyezi Mungu yana maana yake. Kuna maana ambayo tunaijua watu wote, na kuna maana ambayo haijulikani isipokuwa kwa watu wenye elimu. Mfano tulisha nafikiri hata sikumbuki, nafikiri katika madarasa iliyopita kuna nafasi tulitoa hata mfano hizo aya. Mfano mmoja naweza nikatoa katika surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yani Ibrahim alayhi salam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi arini, ya Allah mola wangu nionyeshe, kaifa tuhyi al-mauta, ni namna gani unahuishi na unaupa uhai, unaupa nani maiti uhai, ni namna gani unarudisha uhai katika maiti, ni namna gani? Qala walam tu'min, Allah akasema hauamini. Watu walipoona awalam tu'min, hauamini, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, akasema hapana mola wangu mimi, yani maana naamini, lakini moyo wangu ufanye nini? Utulivu, yani uwe na utulivu ndani ya moyo wangu, yani uwe na imani yenye utulivu. Sasa mtu hapa anarukia anakwambia kwamba Ibrahimu bwana, usikirie imani ni mchezo. Waswahili wangu wamesemaga hivi, wala imani mchezo bwana. Hata Ibrahimu mwenyewe imani yake aliomba bwana, imani yake kwa jana. Sheikh, unasema makosa, unazungumza makosa wewe, unazungumza bila elimu hapa, kwa sababu Ibrahimu alayhi salam alikuwa iko na imani iliyokuwa kamili, iliyokuwa thabiti, isiyokuwa na dukuduku ndani yake. Kama hiyo aya ukitaka uitafsiri kwa mtu kuitafsiri tafsiri kwa sababu tumesoma Viarabu, au unataka kuitafsiri kwa vile vile ni kwenda kwa watu wengine wamezungumza bila kuwa na elimu, unaona hii ni makosa. Hiyo ni miongoni mwa aya ambazo hizo aya hizo zinataka ufasiriwe na watu wenye elimu, wakuweke kwenye eneo, wakuweke kwenye mwangaza wake. Kinyume na hivyo utakosea shekhe, utavamia rangi nyeupe waita maziwa. Kwamba Ibrahim alayhi salam hapa hakuomba yeye aonye, ni kaifia, laisa yani sio biqadri, yani sio qadaria, akaifia. Hakuwa na nini dukuduku kwamba Allah ataisha maiti, la, hakuwa na duku kabisa, hakuwa na tatizo wala hakuwa na shaka ndani yake.
Yeye alikuwa yuko katika ilmu yaqin, ana ilmu ambayo ya yaqini kabisa, imani ya yaqini kwamba Allah atatoa nini, atahuisha maiti. Lakini aliuliza kaifia, namna gani ya Rabb, nionyeshe namna gani unavyofanya. Sio kwamba yeye haamini kwa sasa alikuwa yuko na nini, na ilmu yaqini. Kitu alikuwa anaomba hapa Ibrahim, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anaomba kitu kinaitwa ainul yaqin, ainul yaqin, ainul yaqin, kwa sababu Ibrahim alayhi salam anaamini mia mia akhera vitu vipo na ataviona, kufuka ataviona. Anaamini hivi, kabla hajaona alishaamini kwamba anaona. Sasa hivi anataka sasa kushuhudilia kimacho, sio kuwa na imani ya kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataweza kuleta tena na hii au itakuwa ni vigumu haya Allah subhanahu kuleta maisha baada ya kumaiti, au sio kwamba yani Ibrahim alayhi salam alikuwa na katika imani ya kuona, anaona kama haamini kwamba vyote hivyo ataviona. Sio hivyo, vyote anaamini ataviona na vyote anaamini vipo, lakini alitaka Allah subhanahu wa ta'ala ampe kitu kinaitwa ainul yaqin, maana yake kushahidilia. Mfano kwetu, unaona wewe Muislamu umeshaamini, Muislamu unaamini kwamba janna ipo, naam. Unaamini kwamba siku ya kiyama Waislamu wataingia peponi, naam, unaamini na unaamini kwamba utaona hivyo na utaviona kabisa, umeona. Lakini sasa wewe hapa duniani hauna aini yaqini, lakini ainu yaqin utaiona siku ya kiyama wakati unaingia. Sasa kuingia kule ni ainu yaqin, na ukiwa na imani thabiti utaingia peponi. Hii ni waita ilmu yaqin. Zika unanielewa? Ndio maana na Ibrahim alayhi salam alitaka aone ile aini yaqin. Sasa hajakosea, lakini wangu anakosea. Na sio hiyo tu, ziko nyingi sana, ziko aya nyingi sana. Unaona bana, mpaka na hii ingine aya anasema au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Na Uzair alipofika katika kijiji na kijiji kile akakiona vile kimekauka, kimekosa uhai, akasema la, wakuna watu, akasema la haula, yani hii kijiji ni namna gani Allah ataleta nini uhai hapa baada ya kuwa imekufa? Hakuuliza kwamba hana maana kwamba anaamini, hapana, yani anastaajabika kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kudra kwamba iliyokuwa ya juu. Basi na Allah subhanahu wa ta'ala akataka amuonyeshe, sio kwamba alikuwa na tatizo la kuamini kudra, la, alikuwa tu anaona yani kudra yani iliyokuwaje, yani kudra yani iliyokuwaje ni kubwa, yani ya kupindukia, kustaajabika. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamuonyesha. Na sio tu unakuta watu wanakwambia Ibrahim alipoona jua alisema eti hadha abdi, eti huyu ni mola wangu. Wanakwambia Ibrahim alikuwa hana imani, Ibrahim alikuwa Sheikh, unafanya makosa. Ibrahim hakusema kama huyu ni mola wangu, alikuwa ni munadhara, iko na watu ambao wanaabudu jua, anawafanyia anawaambia, mnasema huyu ni Mungu eh, haya tuone. Nilipo zile kama sema huyu ni Mungu huyu, Mungu anapotea. Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio anasema wama kana min almushrikin. Na utapata baadhi ya tafsiri za Qur'ani wanakuandikia kwamba Ibrahimu ambapo alikuwa na shida kumtafuta Mola wake. Wewe Ibrahimu alikuwa na shida kumtafuta Mola wake. Mitume wote wanakuaga na imani ya imani, hawatafanya ambayo ni dhambi kubwa. Imani ya Allah wanakuwa wako wanayo, Allah subhanahu wa ta'ala aliwalinda. Sasa unakuta hiyo, ukiwa naamini hivyo ni imani iliyokuwa potofu. Ndugu yangu Muislamu, hakuna dukuduku katika Qur'ani, hakuna dukuduku katika hadithi iliyokuwa sahihi kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima uwe na imani hivyo. Na kwa sababu gani? Ujue kama katika Qur'ani leo insha Allah, katika Qur'ani iko aya ambazo hatuzijui maana yake na hatuzijua tawili yake, maana yake. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kuzijua. Allah akipenda tufahamisha siku ya Kiyama, au akipenda atatufahamisha. Hiyo ni kundi la kwanza. Kama alif lam mim, hakuna anayejua maana yake.
Hamim, hakuna jua yake. Alif Lam Mim, Hamim, Kaf Ha Ya Ain Sad, Taha, mpaka wakati tumesema Taha ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni miongoni tu herufi ambazo ni hazina, sio kwamba hazina maana yake, zina maana yake, lakini sasa hiyo maana yake Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kusema isiyokuwa na maana yake. Kala wa hasha. Sisi mimi na wewe tunasema ukisema maana sio kwa ule mwendazimu nini? Alafu Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka na kutokana na kila nuksani, kutokana na kila kosa na kila aina, wewe unakuja unajaribu unasema kwamba aya hizo hazina maana yake. Zina maana yake, lakini maana yake sisi hatuzijui. Kwa hiyo hii inakuwa ni mutashabi, ni mutashabi ya kuwa kwamba haifahamiki kwetu, sio mutashabi ya dukuduku, ni kwa sababu sisi Allah aliona kwamba hatuhitaji hiyo na ametupa hiyo na ina hikma. Kunasema mwingine anakuambia sasa kuna hikma gani Allah kuleta aya ambayo sio maana yake? Hikma ipo. Hikma ni ipi? Wewe je, itakupelekea kutomwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, umemwamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yani maneno yake yote ni haki, qauluhu alhaq, na al-haq. Alafu baadaye unakuja kushakia kwamba aya hii sio maneno ya Allah. Wewe bana unakuja kusema kwamba sio maneno yako sio maana. Wewe ni mtihani. Kwanza ile ilikuwa hapo ni mtihani. Pili ni kuonyesha nini? Qur'ani kwamba ni kitabu cha Allah. Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama iko na maana inarudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye anajua maana yake. Lakini zina maana. Ole wako katika aqida, wewe ukisema kwamba hizo aya hazina maana, basi ujue umefanya imani ya upotofu na umefanya kosa baya sana. Iko na maana, lakini maana hiyo hatuijui. Na kundi la pili ni kundi ambalo la aya zinajua watu wenye elimu, watu wenye elimu, watu wengine itakuwa ni vigumu maana yake kusema bila kwenda kuuliza watu wa elimu. Lazima upate watu wa elimu wakufahamishe. Kama ukupata watu wa elimu, basi utafanya nini? Utakosea. Ndio katika ile hadithi Mtume Muhammad sema la ya'lamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawajui, lakini wako wenye kujua. Sasa kawaulize. Sio unapapokia unarukia tu papa kila aya, wewe umeshakuwa nini mwanachuoni mkubwa gugugu. Uliza kwanza, sio vamie. Usiseme kama ni aya ambazo ziko muhkamati za kufahamika, zifahamisha, alhamdulillah. Ikiwa ni aya mutashabihati, kwanza kaisome ifahamu ndugu yangu, kabla ya kusema wewe unaileta, kwa sababu utafsiri wa Qur'ani lazima unajua nani kwanza, unajua nani usulubu wa Kiarabu, unajua imeteremka namna gani, asbabu nuzuli, unajua aqida. Ukishajua hivyo ndio utatafsiri aya vizuri, lakini ukitafsiri kiholela hivi hivi, shekhe, utakosea tena sana. Ndio maana Mtume Muhammad katika hadithi akasema, faman ittaqa shubuhati faqad istabara li dinihi wa irdihi, mtu ambaye atajitenga na mashubuhati, vitu ambavyo sio fahamu katika dini. Wewe bwana shekhe, sio uvamia, unazungumza tu kwa kurupuka, unafanya kama unaona ufahamu shekhe, sio ndio kavifanye, fanya unavyovijua, alafu tafuta elimu kwanza hivi visivyovijua. Siku utavijua, alhamdulillah. Mtume anasema atakuwa amefanya nini? Amesalimika nini? Kwa ajili ya dini yake. Na hapa wanachuoni kwambia kwa ajili ya dini yake, maana yake siku nani yeye amesalimika, yeye kati yake na Mola wake. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hata hukulifanya kwa sababu kulijua, umesalimika. Wa irdhihi, na katika nini? Katika heshima yake, au wanasema kwamba hii ni katika kati yake yeye na watu. Watu hawatakusema wafanye hivi na vile vile au kufanya shekhe. Na akasema waman waqa fi shubuhati waqa fi haram, na mtu ambaye ataingia katika shubuhati basi ameingia katika haramu. Maana yake ukijifanya unaingia tu, ambapo ni elimu zinataka hiyo ni aya au hadithi, mfano inataka kwamba ni wanachuoni wakufahamishe, wewe ukajifanya ni mwanachuoni ukaleta maana iliyokuwa potofu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza ni namna gani wewe umezungumza kwa nini umezungumza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akasema au mtume kasema bila elimu, itakuwa ni kosa. Sasa wewe unakuwa na imani kwamba ni hakika, ndio unasema ya Rabbi, tunakuomba utupe imani ya kuamini mutashabihati, unaona bana, na kufanya amali ya muhkamati, kwa sababu unapaswa ujiamini kama Muislamu. Sasa ndio kundi la pili hilo, na la tatu ni kundi ambalo kila mtu hata kafiri hajawahi kudhani kusema shahada la ilaha, ukimwambia atasikia baba yake atajua.
Na Muislamu ambaye hajaenda kwa masomo, hajasoma alifu anaijua, na yule mwenye kusoma na mwenye kusoma wote wanaijua akisomewa. Umeona bana, unakuja unasoma au anakuambia bana mwizi na hiyo unaambia wasiibe, inajulikana wasiibe bana, wasizini, inajulikana zina, yote vinafahamika hivyo. Sasa ndugu yangu Muislamu, katika hizi nafasi zote wewe unaziaminikiza ile ambayo maana yake hauijui, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaijua, wewe unaikubali, unaamini ni yenyewe na ina maana yake na ina hikma zake. Sio kwamba hikma zote mimi lazima nizijue, na sio kwamba mimi ninavyojua hapa hapa maana yake ipo, Allah subhanahu wa ta'ala anajua maana yake na ana hikma yake kuileta. Na kundi ambalo wanachuoni unaamini hivyo na unasoma, unauliza wanachuoni na wakutafsiria na unafahamu. Unaona ndugu yangu Muislamu, ni kitu ambacho muhimu zaidi katika aqida, katika imani ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini ambayo kitabu chake alichokituma, na kuamini na nima mtume wake aliyemtuma, na kuamini mwongozo wa mtume wake kikauli na kivitendo. Maneno yote aliyozungumza Mtume wetu Muhammad sallam ni yenyewe, na vitendo vyote ni vyenyewe, ijapokuwa watu wote ulimwengu mzima wote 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 kabisa watakubaliana, ila wameikhtilafiana na aya. Sasa watu wote na dalili zao na sayansi zao, sijui na vikochoro vya kidoktora, sijui na vikoptora, vyote unaweka pamoja, vyote wamekosea, wako na makosa, lakini neno la Mungu haijakosea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakosea. Ndio nafasi hii tutizame kidogo katika Qur'ani, ambapo tuna Qur'an tuiangalie. Qur'ani kwanza iko nani? Iko na sheria. Kwanza iko nani? Na habari za watu waliokuwa kabla yetu. Iko na habari zilizokuwa watu kabla yetu. Yani ziko visa vya mitume, ziko visa na vya nani aqwamu sabiqa, nani za kaumu zilizotutangulia, ziko visa. Sasa imani hapa nini ni hapa aqida inatumika vipi? Aqida unapaswa kuamini kwamba hivi visa ni vya uhakika, na mtu yote ana kisa miongoni mwa visa vinakhtilafiana na hiki kisa au hivi visa vimo ndani ya Qur'ani, basi hivyo visa viko batili, na kisa kilichokuwa hakika ambacho kiko sahihi ni kipi? Ni hiki hapa kilichotajwa ndani ya Qur'ani au na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni kundi la kwanza ambalo liko na nini? Liko na habari za watu waliokuwa kabla yetu. Maana yake ya kwanza unapaswa kuifanyia kazi ni kiakida, unakubali kwamba ni hakika hii. Pili, mtu yoyote ataleta kisa namna hiki au visa namna hizi vimehitilafiana na kisa hiki na visa hivi, basi hao watu awe na elimu, sijui wana nani, sijui wana wa Israeli, sijui wana sijui wa nani, yote hayo ni uongo mtupu. Ukweli ni huu umetajwa na Allah, ukweli ni huu umetajwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unakuta wengine wanakuletea zingine kauli nakwambia mtu aliyechinjwa pale bwana ni Ishaqa bwana, inawezekana. Wengine wanashinda kusema, unakuta yuko ana balance ndani ya roho. Wewe toa hapo kabisa, chukua kwamba Allah subhanahu akakupa kisa Qur'ani hiyo hapo, kisa kiko kamili, kiko wazi. Aliyetaka kuchinja ni nani? Ishaq. Ishaq, Sheikh mwambie astaghfirullah. Qur'ani iko nasema nini? Ishaqa alibashiriwa baada ya kisa, baada ya kisa. Sasa nani aliyekuwa mtangulia kwa Ishaq kama si Ismail alayhi salam? Ipo. Oh, wengine wanakuja kukwambia bana yeye sijui nani Musa, wiko Israiliyati nyingi. Watu tunakwenda tunavuka, tunaacha visa ambavyo vimezungumzwa na ya Qur'ani, tunakwenda katika visa vya vitu vingine watu walivitoa kurupua wakatoa huko, unakuta unaweza kwamba ile itikadi kwamba kisa kile kimekuwa mfumo huo ndio ulikuwa sahihi na mfumo huu uliokuwa hapa ndani ya Qur'ani sio sahihi. Sheikh, hapo nakuwa umefanya makosa makubwa sana kiakida, kwa sababu hapa Mtume Allah subhanahu alipozungumza inakuwa ndio uliokuwa ukweli wote zaidi sana, na hakuna kinyume na hivyo. Watu wanaweza kuwa na fununu ya kupatia kidogo katika hii fununu ya Qur'ani, Ila akikosea vyote maana vyote hakuna, na akipatia kidogo yamkuja kwa kiana Qur'an hiyo yenyewe, akija nani, kuna vingine vya kiani tunasema bwana kisa chako ni batili, kimechangwa na batili, kuna ukweli kidogo ndani yake kidogo, lakini batili, mpaka kisa kije kisarenda kwenye nini, kwenye kisa ambacho kinauana na kisa cha Qur'an. Ikiwa hivyo tunakubali, na hivyo hapana. Kuna katika usuli fiqh au unaona katika adilla wako wanaita adilla al-ikhtilaf wa adilla al-ittifaq. Katika adilla ambayo wanachuoni walikubaliana kwa kufanya kwa kukata hujja, na zilikuwa zingine walikhtilafiana kwa kuzitumia. Katika hizo walikhtilafiana kuzitumia mpaka wanahitaji shar'an man qablina, kutumia sheria ya watu waliokuwa kabla yetu. Sasa watu wanasema je, tunaamini antumina billahi wa malaika wa kutubihi, na vitabu vyake, na hivyo vitabu vipo. Naam, tunaamini hivyo vitabu. Sasa kila kitu ambacho ni kwamba kile kitabu kinahitajika kimo ndani ya Qur'an. Unaposoma Qur'an, unasoma Qur'an, unasoma Taurati, unasoma Injili, unasoma Zaburi, unasoma vitabu vyote kwa vimo ndimo ndani ya Qur'an. Kwa sababu Qur'ani hii ndicho kitabu kimekuja kuvikamilisha vyote, na vitu kwa tunahitajia kule vyote vimo humo. Hakuna haja shekhe. Hiyo ni moja. Pili, kwamba Qur'ani ni mwongozo wa watu wote katika sheria. Sipendi kwenda huko katika hii sheria, kwa sababu mimi mambo ya sheria sijajua, najua ni sheria. Mimi nazungumza tu kidogo kile nilikasikia katika watu wenye elimu ya ni kwamba maana katika sheria zile ambazo zilifutwa, kwanza fahamu dini ya Uislamu ilikuja kufuta mila ya Kiislamu, ilikuja kufuta mila zote na vitu vyote vinahitaji katika mila zote hizo vimo hapa katika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani ilikuja kufuta vitabu vyote vilivyokuwa kabla yetu, lakini tunaviamini kwa sababu vitu vyote tunavitaja vimo ndani ya Qur'ani. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, hakuna mtume wa kabla yake, hakuna mwenye atakuja kusema shahada la ilaha illa Allah wa anna mtu mwingine Rasulullah. Hivi mpaka siku ya kiyama kila mtu anapaswa kusema shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Lazima fahamu hapo. Ndio kwanza. Sasa wakati nakuja imezungumza katika visa. Umeona bana, visa. Visa kwanza usije ukasema kwamba mtu unavisoma soma tu na vile vina kazi yake. Kazi ya kwanza aqida. Wewe unaviamini kwamba ni sawa, ni hakika ilivyotokea na viko hivyo. Allah anasema vilitokea na vilitokea. Sio kwamba useme uje kuleta mtu mwingine anakuletea bwana, sijui amesoma katika nini, katika bahthi, sijui amesoma katika vitu gani, alafu anakuletea kitu ambacho kilikuwa ndio tunafanya Qur'an. Mpaka hivi kuna watu wamekuja wameleta vitu maajabu ajabu sana. Mpaka mtu anakuambia hakuna Masihi Dajjal. Mpaka mtu anakuambia sijui Yajuj wa Majuj hakuna. La shekhe, ndio hivyo unavisikia viko vinakuja. Ndio maana wewe unapaswa kuwa na imani ambayo imekuwa thabiti, umefunga roho yako imani yako kwenye Qur'ani hapa. Sitoki. Mtu yote kwanza anakutonja kwa mtu sitoki. Nje hadithi sitoki. Hadithi kwa sitoki. Kwa sababu katika mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo nafasi ya kwanza. Ya pili ni sheria. Sheria ambazo zimezungumzwa na Qur'an na kazi yake ni ipi? Kwanza namba moja, kuziamini kwanza hizo sheria kwamba ni haki, na hakuna haki zaidi ya hizo sheria. Sheria zote zimo ndani ya Qur'an ni haki, na hakuna haki iliyokuwa zaidi kwa hiyo haki kuliko hiyo haki ya ndani ya Qur'an. Utatukuta hasa sana sisi Waislamu sasa hivi tunapaparatika ya. Tukiona kuna manufaa katika dini tunataka sheria, tukiona hakuna manufaa yako kule kwa Mr. Joseph tunakwenda na Bwana Joseph. Muislamu haushai kuwa kama kinyonga shekhe. Muislamu unajua una sheria yako, na sheria yangu ndio desturi yangu, na sheria yangu ndio heshima yangu, na sheria yangu ndio maisha yangu, na sheria yangu nitakufa niko katika sheria yangu, nitakutana na Mola wangu niko katika sheria yangu. Kwanza umeiamini ala usiame, kwanza unaamini kwamba ni haki, na sio kwamba haki utaipima kutokana na matamanivu yako na manufaa yako, bali haki huwa tunaichukua kutokana na yule ambaye ameleta haki, na ile Allah subhanahu wa ta'ala ambaye al-haq.
Allah subhanahu wa ta'ala, na akamtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-sadiqul amin, ni msema ukweli na ni mwaminifu katika kufikisha hiyo haki kama ilivyo. Sasa unaifuata katika urithi, ndio inakuja katika matatizo. Sasa wengine hatutaki sheria za nini serikali, vitu tunataka bwana sana sana kina dada, nakwambia mwanaume anapata mbili, anapata moja, haijawezekana. Zaka bayi haya ndivyo haiwezekani kabisa. Tuende kwa shehe huyu, tunakwenda wale pale, tuende mahakamani, kama tuende kwa twende huko, inakuwa ona basi. Hii yote hii ni kutokana na nini? Kutokana kwamba akida ya hii sehemu ya fasi ya sheria haiko sawa sawa. Like kama kiwo sawa sawa, wewe ukipata kidogo unasema alhamdulillah, hii ndio Mwenyezi Mungu kanipa na ni haki yangu hii, na ndio ilikuwa haki, na ndio ilikuwa haki, hakuna haki zaidi ya hizo, na ndio ukweli. Sio kwamba eti ukweli uko pale penye pako vingi, au ukweli pale penye wewe utafaulu. Hapana, wewe faulu hapa, kwa sababu kufaulu uko ndani ya Qur'ani, yaani umefaulu tena umefaulu mara mbili duniani na akhera. Na kusema kwamba ufaulu nje ya Qur'ani, basi umefaulu huko, umekuwa na hasara hapa na hapa na akhera. Na nafasi ya tatu ni vitu ambavyo habari ambazo vitu vyatokea na vitatokea mpaka siku ya Kiyama, na peponi, habari za peponi, za habari za moto, habari za kaburini, habari za nini, za kifo, vyote na viko hapo, unazikubali. Allah amesema patoka Masihi Dajjal, anasema Masihi Dajjal atakuja. Patatoka daba, naam, daba itakuja. Sio mtu akuletea scientist bwana, daba kutokana na science nimefanya hivi, daba baba science, makorokocho yako baba weka kule. Hapo ukisikia kwa qala Allahu Ta'ala, tutaki makorokocho yako, ima makorokocho yako yani yanafikiana na qala Allahu Ta'ala, qala Rasul, ima makorokocho yake hitilafiana, hatutaki makorokocho yako wewe na makorokocho yako, please nani peleka huko, samahani yani. Hiyo unapaswa kuwa Muislamu hivyo. Ukishaamini sasa unafanyia kazi, ndugu yangu. Na hii ndiyo maana iliyokuwa sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka umwamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alituma kitabu cha haki ambacho kimejaa uongofu, mwongozo uliokuwa wa kweli na ukweli na ukweli mtupu na wa haki na ukweli, hakuna kweli zaidi ya huko. Alafu Mwenyezi Mungu akamchagua katika watoto wa Adam alayhi salam, watoto wake wote na mitume wake wote na manabii wake wote, kamchagua mmoja wa kuja kufikisha katika watu wote, kwa kuja kwa watu wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni haki, na maneno aliyozungumza ambayo ni hadithi sahihi ni haki, na vitendo alivyofanya vimethibiti kutoka kwake ni haki. Na mtu yeyote analeta haki kinyume na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la hajata li fihi, sina shida nayo wala hakuna manufaa yangu kwa hiyo kitu. Kwa sababu gani? Inni amantu billahi, na kwamba nimemwamini Mwenyezi Mungu. Inni amantu billahi rabba, nimemwamini Mwenyezi kuwa ndiyo Mola wangu, wa bilislami dina, na bi Muhammad, na kwamba Uislamu, na wa bilislami dina, na kwamba Uislamu ndio dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya wa rasula, na kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume, ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ukiamini hivyo kwamba umeamini hivyo, na vimo katika dua tunasomaga kila siku, amantu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama nabiyya. Umeshasema hivyo, unavisema kiulimi, sasa tuweke katika aqida, kisha uweke katika vitendo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Naam, Sheikh Ngargani. Inshallah nafikiri Ngargani anaweza kuwa iko busy. Basi pia uko busy, kwa kuna swali ndugu yangu, unaweza kubonyeza stari mara mbili inshallah, kisha unaingia moja kwa moja. Ikiwa mfano hutaki kuzungumza, unaweza kutuma katika text message 336 501 1936 inshallah. 336 501 19 36. Insha Allah. Sheikh Salim huko? Sheikh Suleimana upo? Haula. Yangu Muislamu unaweza kubonyeza stari mara mbili kwa kuuliza sala, stari mara mbili, yani bonyeza stari mara mbili kisha unazungumza insha Allah. Au unaweza kupiga simu au kutuma text message. Halo Sheikh. Wa kama ni shida kuendesha. Ya. Insha Allah.
Bwana Karorero.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yunusu bwana, mnasemaje?
Alhamdulillah, barakallahu fika, jazakallahu khair. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin. Sawa sawa, leo nimekupata.
Naam.
Leo nimekupata. Tu sina swali lolote tu, nilikuwa nataka tu nikusalimie. Najua tena.
Barakallahu fika, jazakallahu khair.
Naona Sheikh Yunus huyo.
Amin.
Naam.
Bwana Umar.
Naam Sheikh, vipi hali?
Ewa, fresh kabisa. Leo nimempata Bwana Karorero bwana.
Ewa, ni kweli kabisa bwana, ndege yako hiyo bwana.
Yaani nakuwa natumika sana sana, yaani saa zenyewe yaani nakuwa na muda hakuna, lakini ndio hivyo tena.
Mashaallah.
Lakini namsikiaga baadaye kwenye mtandao nini.
YouTube, naam.
Sina mengi tu, nilikuwa
Sawa sawa.
Barakallahu Sheikh.
Inshallah.
Sawa, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakat.
Sheikh Umar. Unaendesha ile jahazi maji.
Naam Sheikh.
Unaendesha ile jahazi maana ni zito kidogo kwa. Ile kenda mrama. Naam.
Kuna maswali, kama kuna maswali yoyote inshallah, kama kawaida tunaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili line ya simu yako itoke kwenye mute inshallah. Karibuni mwenye maswali.
Sheikh, naona hakuna. Naam, Sheikh Gargash.
Naam Sheikh, naam Sheikh wangu.
Naona kumalizia hakuna naona.
Naona ni hivyo, maswali kama vile hamna. Alhamdulillah, Waislamu wamefaidika, wamefahamu inshallah.
Inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
اللهم اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا رب العالمين علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وطهر ألسنتنا من الكذب، وطهر أعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك العلم لا ينسى. اللهم إنا نسألك العلم لا ينسى. اللهم إنا نسألك العلم لا ينسى، ونسألك العمل بالعلم، ونسألك يا رب العالمين الحكمة بالعلم. اللهم يا رب العالمين ارزقنا الحلم قبل العلم، وارزقنا العمل قبل القول يا رب العالمين، إنك أنت قريب مجيب دعوات. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik, nashukuru sana na la kujaza kila la khair inshallah.
اللهم آمين.
Shukran wasikilizaji wote ambao tulikuwa kwenye line. Kunako majaliwa hadi wiki ijayo inshallah. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.